Vipi mrembo, unaelekea wapi?
Jamani kakaangu, hiyo ndio salamu au?
Oh, samahani, nilipitiwa kidogo.
Okay, usijali, uwe na amani.
Tiketi zipo bado, niambie unaelekea wapi?
Mi nishafika kakaangu.
Niambie bwana, unaelekea wapi? Tiketi za Dodoma zipo, Iringa, Mwanza, Shinyanga, Tabora na Mbeya pia zipo. Niambie unataka tiketi gani dada?
Kwani hujanielewa au?
Si hivyo dada yangu,
Ila
nataka tu kujua unaelekea wapi.
si nishakwambia kwamba nimefika.
Mi naamini kwamba unanificha tu dada yangu. Kwani ukiniambia utapungukiwa nini?
Sasa nikufiche ili iweje jamani? Jaribu kuwa mwelewa kaka, mbona unakuwa hivyo? Unataka nikwambiaje? Nimekwambia nimeshafika.
Au kuna mtu unamsubiri dada yangu? Niambie basi nijue.
Ndiyo, kuna binti ninamsubiri.
Oh, sawa. Huyo binti anatokea wapi?
Du, we kaka, mbona una maswali mengi hivyo? Hadi nimechoka kujibu.
Nauliza tu, si kwa ubaya lakini.
Okay, sawa. Mgeni wangu anatokea Sumbawanga.
Sumbawanga?
Ndiyo, Sumbawanga. Kwani kuna shida gani?
Bora niondoke tu, maana hizo spishi za Sumbawanga huwa sizielewi kabisa. Kwani anakuja kufanya nini?
Ni mfanyakazi wangu wa ndani.
Hivi unajipenda kweli wewe? Yaani unachukua mfanyakazi wa Sumbawanga kwa nini?
Sidhani kama kuna shida yoyote mimi kuchukua mfanyakazi wa Sumbawanga, maana ni binti tu atakayenisaidia majukumu ya nyumbani. Atakuwa pia anabaki na watoto wangu muda ambao mimi naenda kazini.
Sawa mama, naona wewe umeichoka familia yako na hauipendi pia. Pia hauna uchungu na watoto wako, ndio maana unachukua mfanyakazi wa ndani kutoka Sumbawanga.
He, we kaka, usinifokee. Unataka kuingilia mambo ya familia yangu, yanakuhusu nini? Au mimi kumchukua mfanyakazi wa Sumbawanga, wewe yini yanakuhusu nini kwa mfano? Hebu achana na maisha yangu basi. Mbona tunavuka mpaka?